الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Anwani ambayo iko mbele yetu ahmiyatu ittiba'i sunna, umuhimu wa kuifuata sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-A'raf aya 3 ametuamrisha hilo, akatuambia ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliyaa qalilan ma tadhakkarun. Tunapozungumzia kufuata sunna katika zama kama hizi, tunawajibika kuwa makini na kuelewa kitu gani kinazungumzwa, kwa sababu ni zama ambazo kila anayesimama na yeye pia hudai anatangaza na kuhimiza sunna. Ahlul ahwa wanadai hivyo, ahlul bid'i wanadai hivyo, na wengine katika duatu dalala. Tunaposema sunna inakusudiwa ni manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam na masahaba zake na waliokuwa katika daraja ya mbele ni khulafa ar-rashidun katika aqida, lakini pia katika af'al na aqwal. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliyaa qalilan ma tadhakkarun. قال الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم أي اقتفوا آثار النبي الأمي الذي جاءكم بكتاب الله. Fuateni na mkishike kitabu mtume, athari za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amekujilieni na kitabu Kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu ambacho unzila ilaykum min rabbi kulli shay'in wa malikahu, kimeteremshwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala ambaye ndiyo Rabbu wa kila kitu na mfalme wake. Wala tattabi'u min dunihi awliyaa, ay la tukhriju amma ja'akum bihi ar-rasul sallallahu, msitoke katika yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ila ghairihi, mkaelekea fikra zingine na mkaelekea mwenendo mwingine. Fatakunu kharajtum an hukmi llahi ila hukmi ghairihi, mtakuwa mmetoka katika hukumu ya Allah kwenda kufuata hukumu ya mwingine asiyekuwa Allah. Tumekemewa sisi kutoka katika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu watajuta siku ya Kiyama kwa wao kwenda kinyume na njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo hii si tatizo mtu kusema yeye ni Muislamu, lakini ni tatizo kwa mtu kuonyesha msimamo wake katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wote katika aima wa Kiislamu wakiwemo aimmatul madhahib al-arba'a walikuwa wakiwahimiza watu kufuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuziweka pembeni kauli zao, kama alivyosema al-Imam Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit rahimahullahu ta'ala, imamu aliyefariki katika mwaka wa 150, miaka mingi sana imepita baina yake yeye na sisi. Na kuna watu ukiwatajia habari ya Abu Hanifa iko zaidi ya kuwatajia Qur'an na Sunna, namna wanavyomkubali na namna wanavyomweka mbele. Lakini yeye hakuthubutu kuyaweka mbele maneno yake wala nafsi yake mbele ya maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Abu Hanifa anasema, idha qultu qawlan, pindi nitakapozungumza neno yukhalifu kitabu Allah ta'ala wa khabaru Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, likawa hilo neno linakwenda kinyume na maneno ya Allah tabaraka wa taala na maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fatruku qawli, basi acheni neno langu. Mimi nikizungumza neno likawa lile neno liko kinyume na maneno ya Allah na liko kinyume na maneno ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, acheni neno langu, wekeni pembeni, chukueni neno la Allah, chukueni neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anahimiza watu wamfuate Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anawahimiza wafuasi wake waache kuangalia kauli zake pale watakapoziona kauli zake ziko kinyume na kauli ya Allah na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Al-Imam Malik, Imamu Darul Hijra rahimahullahu ta'ala, aliyefariki katika mwaka 179, na yeye anawaambia wafuasi wake ambao wenye taasubi naye, wakisikia maneno yake wanayapokea zaidi kuliko wakisikia maneno ya Allah na mtume wake. Na hata watu wakisomewa kwamba Allah amesema na mtume amesema, watauliza na Imam Maliki naye anasemaje juu ya haya? Manake kauli yake imamu ndio itakayokuja kuziweka sawa kauli ya Allah na kauli ya mtume. Zikikubali kauli ya Allah, kauli ya Allah na mtume wake zikienda sambamba na kauli ya imamu zitakuwa sawa, na kama hazikwenda sawa basi Qur'ani itawekwa pembeni Na sunna itawekwa pembeni na itafanyiwa kazi kauli ya imamu. Imam Malik anawaambia wafuasi wake kwamba innama ana basharun, mimi ni mtu jamani, ukhti'u wa usibe. Katika desturi ya mwanadamu ni kupatia na kukosea, na mimi pia vile vile ni mwanadamu, ninapatia na ninakosea. Fandhuru fi ra'yi, ziangalieni vizuri kauli zangu, rai zangu ninazozitoa katika ufahamu wa dini, zichunguzeni enyi wafuasi wangu. Fakullu ma wafaqa alkitabu wassunna fakhudhuhu, kila mtakachoona katika kauli zangu kimekwenda sambamba, kimeafikiana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala na kimewafikiana na sunna sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fakhudhuhu, kichukueni. Wa kullu ma lam yuwafiq alkitab was-sunnah, na kila ambacho mtakiona hakikuwafiki, hakiko sawa, hakikwenda sambamba na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fatrukuhu, kiwacheni. Haya ni maelekezo ya Imamu Malik, awaelekeza wale waliomuweka mbele juu ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waache tabia hiyo, bali wamuweke mbele yao Allah na wamuweke mbele yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali pia al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Muhammad ibn Idrisa, aliyefariki katika mwaka 204, miaka mingi imepita, na wengi katika watu wasema sisi ni Shafi'ia, ukinichanja kwenye damu yangu itatoka imeandikwa Shafi'i. Hata wengine wakavuka mpaka kwamba Shafi'i ataingia motoni, mimi nitaingia naye, wakiwa wanafikiri motoni ni Segerea, kwamba waweza kwenda na shekhe wako mkakaa salama. Ni kule kutokujua uzito, lakini pia kumtanguliza Shafi'i mbele ya Allah na mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye mwenyewe yuko mbali kabisa na fikra hizo. Miongoni mwa maneno yake mazuri, Al-Imam Shafi'i anasema ajma'a al-muslimuna, wameafikiana wanawachuoni wa Kiislamu, ala anna man istabana lahu sunnata an rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ya kwamba mtu yoyote ambaye atabainikiwa na sunna kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lam yahillu lahu an yad'aha liqawli ahad, si halali kwake kuacha sunna hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kauli ya mtu yoyote. Ushafahamu kwamba hii ndiyo sunna na haya ndiyo maelekezo na huu ndiyo muongozo kutoka kwa Rasulillah, basi wewe huruhusiwi kwa yoyote atakayezungumza kuacha mwenendo ule, akisema yeye mwenyewe na wakisema wengine, usithubutu wa kuwatanguliza mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni makubaliano ya wanawachuoni wa Kiislamu, na yeye Imam Shafi'i akiwa ni miongoni mwao. Lakini pia al-Imam Ahmad Abu Abdullah rahimahullahu ta'ala aliyefariki mwaka 241, na yeye akasema maneno mazuri kama waliomtangulia kabla yake, man radda haditha rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, yeyote ambaye ataletewa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akairejesha, asipokee, asikubali, fahuwa ala shafa halaka, Basi mtu huyo yuko kwenye hatari ya kuangamia. Sekunde yoyote na muda wowote mtu huyo anaweza kuangamia. Watu wachukue tahadhari, na huu ni usia wa maimamu ambao madhahibi zao zina nguvu, na wengi katika Waislamu wamemili katika madhahibi hizo. Na hata ukizungumza mwisho wa maswali utaulizwa, sisi watu wa Shafi'i, wengine watasema sisi watu wa Maliki, na wengine watasema sisi watu wa Hanbali, na wengine watasema sisi watu wa Hanafi. Kama ninyi ni watu wa Hanafi, Hanafi alikuwa mtu wa nani? Hawa maimamu waliweka mbele maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakayaheshimu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawakuthubutu kutanguliza kauli zao juu ya kauli za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala kwenda kinyume na kauli za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila wakifikiwa na hujja wanasalimu amri, na ndiyo tabia ya Muislamu. Kaambiwa Mtume amesema, basi usiulize tena, mbona shekhe fulani ikasema. Hakuna shekhe anamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala katika surati Ali Imran katika aya 31 ameeleza miongoni mwa faida za kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufuata sunna. Allah anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Waambie ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ninyi mnampenda Allah nifuateni mimi. Kama kweli madai yenu mnampenda Allah, nifuateni mimi mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah, basi Allah atakupendeni, lakini si kukupendeni peke yake, bali atakusameheni madhambi yenu. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika tafsiri ya aya hii akasema, hadhihi al-ayatu al-karima, aya hii tukufu, hakimatun ala kulli man idda'a mahabbatu Allah wa rasulih. Aya hii inatoa hukumu, ina hukumu kwa kila atakayedai mahabbatullah, anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, anatangaza, anasema, walaysa huwa ala tariqati almuhammadiyya, halafu na mtu huyo akawa hayupo katika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa innahu kadhibun fi da'wahu fi nafsi al-amr, mtu huyo atakuwa ni mtu mrongo, si mkweli katika madai yake anayosema kwamba yeye anampenda Allah tabaraka wa taala, hatta yattabi'u shar'u muhammadi wad-din an-nabawi, mpaka mtu huyo aifuate sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aifuate dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi jamii aqwalihi wa af'alihi, katika maneno yake yote na matendo yake yote. Huyu ndo atakuwa mkweli. Utakaposema mimi ninampenda Allah kwa mdomo wako, ni madai unayosema. Madai yako hayatakuwa ya kweli mpaka wewe uonekane uko katika njia Mtume, uko katika manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na unaifuata sheria ya Mtume, unaifuata dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama itakuwa kinyume, basi wewe ni muongo katika hayo madai, si mtu mkweli. Na ukiangalia aya, maneno ya al-Imam Ibn Kathiri, utaona wengi hawamo. Bali mtu anaweza kuwa ana mawili matatu, alafu ana mikhalafa fulani, na hata watu wakimwambia huu ni mukhalafa, asema mengi nafuata, ili moja halina madhara.
Hii si kauli ya Muislamu kuzungumza hivi, na wala haionyeshi kuwa wewe ni mkweli katika hayo unayosema kwamba unampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima ukubali kurekebisha kauli zako na matendo yako na manhaji yako. Kama manhaji yako iko kinyume ya mtume, basi wewe si mkweli kwamba unamfuata mtume na unampenda mtume ama unampenda Allah tabaraka wa taala. Si mkweli, wewe utakuwa ni mrongo katika madai yako. Al-Imamu At-Tabarani amepokea katika Saghir bisanadin qawi li shawahidihi kutoka kwa Ummi al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, anasema Aisha radhiyallahu anha, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam faqala ya rasul Allah, mtu mmoja alikuja kwa mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Alipofika yule bwana mbele ya mtume akasema maneno, ewe mtume wa Allah, innaka la ahabbu ilayya min nafsi, wewe nakupenda zaidi kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Yani mapenzi yangu kukupenda wewe mtume yako zaidi ya mimi ninavyoipenda nafsi yangu. Wa ahabbu ilayya min waladi min mali min ahli wa mali, na wewe ninakupenda zaidi kuliko ninavyompenda ahli yangu na mali yangu, mke wangu na mali yangu. Wa ahabbu ilayya min waladi, na ninakupenda zaidi kuliko ninavyompenda mtoto wangu. Nafsi yangu naipenda, haijafikia mapenzi yako. Mke wangu ninampenda na haijafikia mapenzi yako wewe. Mali yangu ninaipenda, haijafikia mali yangu mapenzi hayo kukupenda wewe, bali pia mtoto wangu mapenzi yake hayajafikia ninavyokupenda wewe. Wa inni la akunu fil baiti fa adhkuruka, na mimi hukaa nyumbani kwangu nikakukumbuka. Nimekaa na mambo yangu, mke wangu na mali yangu na watoto wangu, nikakukumbuka tu kwamba kuna mtu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fama asbir, kuanzia hapo siwezi tena kusubiri, yale mapenzi yananisukuma, siwezi tena kukaa na mke wangu, siwezi kukaa na mali yangu, siwezi kucheza na mtoto wangu, hata atika faanzuru ilaika, mpaka nije nikuangalie. Basi nikikutazama hivi mtume, alhamdulillah, nafsi yangu nasikia faraja, na hapo sasa naweza kuendelea na mambo mengine. Haya ni mapenzi ya hali ya juu sana. Sidhani kama yupo anaweza kuthubutu na hayo mapenzi kati yetu tuliokaa hapa. Sasa ajabu waweza kumuona mtu sasa nampenda mtume, afu suruali yake pia anaipenda kuliko mtume. Sijui mapenzi yanakuwaje haya. Sasa huyu bwana mke wake, mtoto wake, mali yake havifikii mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema nikikukumbuka tu siwezi tena mimi kusubiri, fama asbir, siwezi tena kusubiri. Kuna mazingira ukiyazungumza inatakiwa kichwa kitulie kidogo, afu urudishe nyuma fikra. Umeshawahi kukaa na unayempenda? Kwa wale waliooa ushakaa na mke wako, halafu ukamkumbuka fulani ukamsahau mke wako. Imewahi kutokea kwenye maisha yako? Yaani mke wako ghafla atakuwa akakuona umepoteza network na yeye hazipo, akakuuliza vipi sasa, nisubiri nitoke kwanza. Imewahi kutokea hiyo? Au umekaa unahesabu shughuli zako, mambo yako, pesa zako, halafu ghafla mtu akakuona umeacha kuhesabu kwamba kuna mtu fulani umemkumbuka. Inawezekana wakawepo baadhi. Sasa huyu bwana anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha dhakartu mauti wa mautaka, lakini pindi ninapokumbuka kifo changu na kifo chako, kwamba mimi ipo siku nitakufa na wewe Mtume ipo siku utakufa. Araftu annaka idha dakhalta aljannata rufi'ta ma'a an-nabiyyin, natambua kwamba wewe utakapoingia peponi utakwenda kuishi na manabii wenzako huko peponi. Wa inni idha dakhaltu aljannata khashitu alla araka, na mimi nitakapoingia peponi nachelea sintakuona tena huko.
Wewe utakwenda kukaa huko pepo za juu na mitume wenzako. Mimi sasa ninayekukumbuka hapa duniani, nikikukumbuka mke wangu hana thamani, mtoto wangu hana thamani, mali yangu haina thamani, nafsi yangu pia haina thamani, huko itakuwaje? Nikikukumbuka huko akhira nafanya nini sasa? Anahitaji jawabu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Ummu almu'minin Aisha, falam yarud alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yarud alayhi shay'a, hakumjibu chochote, akakaa kimya, sababu jawabu ni gumu sana. Inahitajika jawabu hili lijibiwe na mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye hawezi kulijibu, itakuwaje? Mapenzi ya hali ya juu. Anasema Aisha radhiallahu anha, hatta nazala Jibrilu alayhi salam bihadhihi alaya, mpaka Jibrilu akateremka na aya hii, waman yuti llaha warrasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na atakayemtii Allah na mtume wake, huyo atakuwa peponi pamoja na wale walioneemeshwa na Allah, walioneemeshwa na Allah, manabii wa kweli, mashahidi na watu wema. Bwana aliyekuja kwa mtume amekuja na habari ya mapenzi. Majibu yanayotoka kwa Allah ni majibu ya utiifu, kwamba itokee mmoja wa Waislamu ampende hivyo basi mtume, au sisi sote Waislamu tumpende hivyo mtume. Mapenzi ya hali ya juu kabisa kuliko tunavyozipenda nafsi zetu, mapenzi ya hali ya juu kuliko tunavyopenda wake zetu, mapenzi ya hali ya juu kuliko tunavyopenda mali zetu na kuliko tunavyowapenda watoto wetu. Mapenzi kama hayo hayazingatiwi mbele ya Allah tabaraka wa taala pindi yatakapokuwa hayana utiifu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii inaonyesha kwamba kudai nampenda mtume kwa mdomo wako halafu matendo yako yako kinyume, hakuna faida na wewe, hata kama utakesha kuanzia saa hizi magharibi mpaka kesho asubuhi, wewe unamsifu tu na kudhihirisha mapenzi yako kwa wanaokusikiliza kwamba unampenda, na ukapigana na watu kwamba unampenda, halafu huna utiifu kwake, mapenzi hayo hayatakunufaisha chochote, hayana thamani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo aya iliyokuja katika Suratu Nisai aya 69 yatuonyesha kwamba sisi Waislamu tunawajibika kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunapoambiwa tumfuate mtume, maana tumfuate katika hali zake zote. Ametuamrisha tuamrishike, na ametukataza tukatazike. Vile alivyotupitisha tupite, hata kama itakuwa ya kwenda kinyume na mapenzi yetu na mashehe wetu na nafsi zetu na jamaa zetu wa karibu, lakini vile alivyotuelekeza mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, hiyo ndiyo njia sahihi, na hakuna njia nyingine ya salama zaidi ya hiyo. Mengi katufundisha mtume na mengi katuelekeza mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa wewe unasema mimi namfuata mtume, anza kuziangalia hatua zako, iangalie manhaji yako, wamfuata kweli mtume? Angalia kauli zako, angalia matendo yako, ni kweli wamfuata mtume? Uonekane kwamba katika yale ulioamrishwa na mtume una mapungufu, lakini usionekane katika yale uliokatazwa na mtume na mapungufu, kwamba umekatazwa na mtume jambo hili haramu, alafu wewe unaonekana unalifanya jambo la haramu, alafu unasema ni hili moja tu, haidhuru, manake nina kheri nyingi ninazozifanya. Wajuaje kama zinakubaliwa kheri zako?
Mfano, wewe unamfuata mtume na unampenda mtume sallallahu alaihi wasallam, uko karibu sana kwa maneno yako, lakini mpaka leo hujaachana na habari za mipira. Mpaka leo ni mfuasi mzuri wa Manchester United, tena siku wanacheza hupati usingizi. Wewe mfuata mtume gani? Mimi alhamdulillah yote nimeacha, bado hili tu. Basi bado wewe, manake umekatazwa hili, na ulipokataza hukuambiwa eti unayoyaweza ndio yaache, yale usiyoyaweza umesamehewa, unayoyaweza uyaache. Umeambiwa yote uliokatazwa acha. Sasa wewe umekatazwa na unajua umekatazwa na unatazama unajua haramu, hapa napata dhambi, hapa astaghfirullah astaghfirullah. Na goli likifungwa unachanganyikiwa, unasimama unapiga kelele, baba mzima. La haula wala quwwata illa billah. Kama watoto wako wanakutazama na wewe na akili zako timamu, wapiga kelele, washangilia goli la mtu ambaye humjui wala hakujui, na ukifungwa machozi yanatoka, unalia, unakosa raha, hujui utakaa wapi. Wasema mimi pia ni mtu wa sunna. Sunna yako ya wapi? Ama wewe alhamdulillah ni mtu alhamdulillah mtu wa sunna, unasibika na sunna, lakini waonekana eti bado kwenye misikiti ya makaburi unakwenda. Sasa unajua nitaacha yote moja moja, mengine nitaacha kidogo kidogo. Kidogo ya vipi unakusudia utaacha? Na umekatazwa na Mtume usiswali kwenye misikiti ya makaburi. Kwa nini waing'ang'ania misikiti ya makaburi? Eti kwa sababu imamu jamaa yako mmetoka naye mbali. Hizi ni sababu kweli jamani? Sasa utiifu wako wewe kwa mtume ni kwenye yapi? Ni kwenye yale unayoyapenda na yale usiyoyapenda, au ni kwenye baadhi tu? Unaona, mimi ni mtu wa sunna alhamdulillah, na napigana kwa ajili ya sunna, bado yavaa visuruali vya kumbana na vitisheti vyake, japo ni nisfu saqi. Sasa wewe mwanaume, ikipita wanawake hapo wamevaa nguo za kubana, wapiga kelele. Wanawake wa siku hizi hawajistiri, wanavaa vibaya. Kwani wewe unafikiri utamaniwe wewe? Wewe unavaa visuruali vyako vya kubana unafikiri wanawake hawakutamani? Hata wanaume wenzako wakati mwingine hawakutamani. Au hili pia hamlijui? Na nyinyi ndio watu wa pwani, fadhali sisi watu wa bara. Watajuta watu siku ya kiyama. Waishasikia, wameshaelewa hii ndiyo njia ya mtume na hii ndiyo manhaji ya mtume, shikamaneni nayo. Na wao bado wanajifikiria kwa sababu ya jamaa zao, kwa sababu ya marafiki zao, kwa sababu ya shughuli zao. Katika sura Al-Furqan Allah tabaraka wa taala anasema, wa yawma ya'uddu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Siku ya kiyama watu watajuta, lakini wakati mtu anajuta tayari yuko motoni, kiasi kwamba yale majuto yake hayamsaidii tena, hayamnufaishi. Wa yawma ya'udhu adh-dhalimu ala yadayhi, na siku ambayo mtu aloidhulumu nafsi yake. Wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi, barakallahu fikum jazakallahu khairan. Siku ambayo mtu dhalimu atauuma mkono wake kwa majuto, kwa masikitiko. Hapa duniani mtu akijuta anauma kijidole kidogo tukincha hapo, nimekosea kidogo tu hapo, ningefanya hivi. Siku ya kiyama ni mkono mzima utaenea mdomoni. Utajiuliza utapitaje? Na mbona leo nikitaka kuupitisha natumia nguvu? Lakini siku ya kiyama itakuwa kama kidole hicho. Namna ya uzito wa majuto yake. Mtu aseme najuta mimi, ningelijua ningeshikamana na njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ningelijua ningeifuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, nimeangamia mimi, ningelijua singemfanya fulani kuwa rafiki yangu. Urafiki umemponza. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani, huyo rafiki yangu ndiye ambaye amenipotosha mimi baada ya kufikiwa na ukumbusho. Nimeelezwa, nimeelewa, nimenasihiwa, nikasikia vizuri, lakini kabla ya kufuata nikaenda kumuuliza rafiki yangu, unasemaje? Unasemaje kuhusu hii dawa imeingia sasa hivi na haya maneno wanazungumza vijana? Ushauri ukaja kinyume, ukaacha njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukafuata fikra za rafiki yako. Siku ya kiyama utajuta, lakini wakati unajuta, majuto yako hayatakunufaisha kitu. Tayari ushaingia motoni, umeshaiangamiza nafsi yako kwa kuiacha njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Katika zama kama zetu, zama hizi tunazoishi sisi, zama ambazo wazungumzaji ni wengi na wanaojua wanayozungumza ni wachache, wasemaji ni wengi, wasomaji ni wachache sana. Wazungumzaji wa batili wana nguvu na maneno yao yanavutia, na ukiyasikiliza unasikia raha. Kipindi kigumu sana, lazima Muislamu awe makini katika dini yake, na si kila jambo anaweza kuliingia kulifanya kabla ya kuuliza, na si kila mmoja anaweza kumsikiliza basi na kuuliza habari zake. Isiwe ni mtu wa kukusanya kusanya tunakuchukua, hapana. Kipindi kigumu sana hichi, na maduati wa dhalala wamekuwa wengi zaidi kuliko maduati wanaolingania haki. Lakini moyo una tabia ya kupenda, unaweza ukamsikiliza sasa, nimsikilize leo tu na usitoke tena, ukabakia hapo. Na hata wakija watu wakakwambia huyu hafai kusikilizwa, basi wewe nafsi yako ikakanusha kwamba hii ni hasadi tu. Tumeambiwa mashehe wana hasadi wenyewe kwa wenyewe, na ukaacha kuyasikia maneno. Lakini pia kama Allah amekwisha kuwafikisha, umekuwa wewe ni mtu ambaye unakaa kusikiliza durusi za sunna, unakaa kuwasikiliza maduati wa sunna, basi usiondoke kuwasikiliza hao na ukaenda kuwasikiliza wengine, kwamba wasema ngoja nipime hivi huku ndio kwenye haki ama huku ndio kwenye haki, na wewe huna ujuzi wa haki ikoje wala batili ikoje, utaipoteza nafsi yako. Kuna maneno mazuri ameyataja al-Imam ad-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika Siyar A'lam an-Nubala, akiwa akizungumzia tarjama ya Abdullah ibn Muslim al-Maruzi rahimahullah, asema qala kuntu ujalisu ibn Sirin, mimi nilikuwa nikikaa na Ibn Sirin, nikikaa kwake nikichukua ilmu kwake. Fataraktuhu wa jalastu al-abadiyya, kamuacha nikaenda kukaa na maibadhi, shekhi la kiibadhi, nikakaa nikasikiliza. Faraaitu kaanni ma'a qaumin yahmaluna janazata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nikajiona kana kwamba nimekaa na watu ambao wanalibeba jeneza la bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaenda kuzika hapa. Amezoea kusikia sunna zikihuishwa, sasa amekwenda kukaa katika jilsa, anasikia sunna zinazikwa, zinabeba, zapelekwa makaburini huko. Wakati zilikuwa zinabebwa, sasa ishazikwa kabisa. Sasa hivi katika zama zetu washamaliza kuzizika, sasa hivi hazipo tena. Akashindwa, Asema faataitu Ibn Sirin fadhakartuhu lah, nikamwendea Ibn Sirin nikamwelezea, bwana mimi nilikwenda kukaa darasa ya maibadhi, nikamsikiliza shekhe wa kiibadhi, nikajiona kana kwamba nimekaa na watu wamebeba. Alipomwambia mwalimu wake, alipomwambia Ibn Sirin haya maneno, faqala, akamwambia malaka jalasta aqwaman yuriduna an yadfanu ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, una nini wewe unakwenda kukaa na watu ambao wanataka kuyazika aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Usikae na watu kama hawa. Lakini huyu Allah akampa taufiki mapema, akazinduka, akarudi kwa shekhe kumweleza na akamlaumu, kwa nini unakaa na watu kama hawa ambao wanataka kuyazika aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akamlaumu. Kwa hiyo wewe Muislamu usikae, usisikilize maneno ya maduatu wa upotovu. Utaziacha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaacha moja baada ya nyingine, kidogo kidogo utakwenda unapungua unapungua unapungua, mwisho wake unatoka. Na wala usikubali hata kama atakusomea Qur'ani, atakusomea hadithi, usikubali kumpa sikio lako. Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala alijiwa na watu wawili katika ashabul ahwa. Ameeleza athari hii al-Imam ad-Darimi katika Sunan kutoka kwa Sa'id ibn Amir an Asma ibn Ubayd, anasema dakhala rajulan min ashabi al-ahwa ala Ibn Sirin, waliingia watu wawili katika watu ambao wanaendeshwa na matamanio ya nafsi zao, ahlul ahwa. Wakaingia kwa Ibn Sirin, faqala, wakasema ya Aba Bakari nuhadithuka bihadithin, ya Aba Bakari tutaka tukuelezee hadithi, usomee hadithi. Qala la, akamwambia mimi sitaki mnisomee hadithi ya Mtume, sitaki kabisa, msinisomee hadithi. Qala, wale mabwana wakamwambia naqra'u alayka ayatan min kitabillah, basi tunakusomea aya katika kitabu cha Allah. Qala la, amba sitaki pia ta aya msinisomee, sitaki mnisomee ta aya mimi. Qala, kisha akamwambia lataqumani anni au laaqumanna, imma msimame muondoke hapa au mimi nisimame nikupisheni, sitaki kukaa na nyinyi, ondokeni. Ama hamtaki kuondoka, mimi niondoke. Wakaondoka wale mabwana. Watu wakashangaa. Faqala ba'dhu alqawm, baadhi ya watu wakasema, wakastaajabu na yale maneno, ya Aba Bakari wama kana alayka an yaqraa alayka ayatan min kitabillah, vipi inakuwaje unawakatalia watu wasikusomee aya katika kitabu cha Allah? Vipi bwana? Akawaambia inni khashitu an yaqraa alayya ayatan min kitabillahi fayaharifaniha, mimi nimechelea hawa jamaa wasisomee hata aya kwenye kitabu cha Allah, wanaweza wakaipindisha pia, kwa sababu ni watu wa ahawa. Aya wataileta vile inavyoenda matamanio ya nafsi zao, halafu wakishayapindisha fayaqiru dhalika fi qalbi, halafu hilo likaja kukita katika moyo wangu, ikawa kazi kuliondoa. Kwa hiyo nafasi hata ya kumpa sahibu ahwa yeye akusomee Qur'ani pia ni tatizo, usimpe nafasi hiyo, usimpe nafasi ya kukusomea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anaweza akakupindishia kidogo na ule upindo ndio ukaingia katika moyo wako.
Na ikawa ngumu kubadilika. Katika zama kama hizi lazima mwanadamu ajitahidi sana kusikiliza, kusoma, kuuliza, kufuatilia kwa watu wanaozijua sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sio kila mmoja utamsikiliza, na sio kila mtu umpe nafasi ya sikio lako. Tunaishi katika zama ambazo walinganizi wa upotovu ndio wengi, lakini pia sheitani anazipamba sauti zao na maneno yao. Kama hautakuwa na mizani ya kuifahamu haki, hautaweza kusalimika. Sasa hivi utaona watu wanakubali baadhi ya mambo, wasema ni kweli bwana, maulidi ni bid'a, haifai. Lakini huyo huyo ukimuona katika baadhi ya mambo, mimi natoa tu mchango lakini siendi. Basi hata mchango wako pia ni tatizo. Usisaidie batili isonge mbele, saidia dini ya Allah iende mbele kwa pesa yako na nguvu yako, wala kwa ushauri wako na mawazo yako. Usifanye kitu ambacho kitapelekea kuharibu dini ya Allah tabaraka wa taala. Na wala kufuata sunna si jambo la khiari kwamba Mtume akasema tufuate sunna, kwamba una khiari ufuate, una khiari kutokufuata. Wewe kumfuata Mtume lazima. Usipomfuata Mtume ni nani utakayemfuata katika maisha yako? Ni nani utakayemfuata katika mwongozo wako? Lakini kibaya zaidi, kama hautaifuatilia sunna, utajuaje tofauti kati ya sunna ya Mtume na sunna ya sheitani? Kwa sababu katika hadithi ya Hudhaifa radhiyallahu anhu katika Sahih al-Bukhari pia katika Sahih Muslim, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alipozungumzia dakhan, katika riwaya iliyokuja katika Sahih Muslim, Mtume akasema qaumun yastannuna bighairi sunnati wa yahduna bighairi hadi, ni watu watakuwa wanafuata mwenendo usiokuwa wangu. Katumia neno sunna, yastannuna bighairi sunnati, wanafuata mwenendo usiokuwa wangu, sunna zisiokuwa zangu, na wanafuata mwongozo usiokuwa mwongozo wangu. Taarif minhum wa tunkir, kwao unayafahamu baadhi ya mambo na unakanusha mengine sio sawa sawa. Yanafahamika haya kweli yamethibiti kwenye sunna, lakini haya hayakuthibiti kwenye sunna. Hii ni dakha imeingia kwenye dini. Kama wewe hautashughulika na kufuatilia, namna gani utaweza kujua kwamba hii sunna ni ya Mtume na hii siyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hii imethibiti na hii haikuthibiti. Ni njia gani utakayotumia kujua? Ama kule kusema tu mimi siwezi kudanganywa, hichi kitu hakipo. Kwa nini usidanganywe na wewe ni mwanadamu? Lazima Muislamu awe makini katika ufuataji wake wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ya msingi ambayo yatatusaidia sisi kuthibiti kwenye sunna ni kuongeza juhudi ya kuisoma sunna, ni kuongeza juhudi ya kufuatilia sunna na kuipenda sunna na watu wa sunna, itatusaidia. Lakini pia tupunguze na tujiweke mbali na kuwasikiliza walinganizi wa upotovu. Ni wengi mno, ni wengi mno. Kwa lazima wewe unayesikiliza uwe na kama utafikia hatua ukamuulize ndugu yako, shekhe fulani nilikuwa nikimsikiliza, wasemaje? Akakwambia usimsikilize huyo, hafai, basi acha kumsikiliza ili usalimishe dini yako na dunia yako pia. Na la mwisho, ili baada ya adhana iwe nafasi ya maswali kama itakuwepo. La mwisho, mtu akipata bahati ya kuijua sunna basi aishike kwa magego, Wanaokuvuta kukutoa katika sunna ni wengi na wako tofauti tofauti, na kila mmoja na uhodari wake. Na midamu ushajua kwamba hili jambo sio katika sunna, liache. Hata kama unalipenda nafsi yako, muombe Allah, jitahidi kupambana na nafsi yako, uliache jambo hilo ili upate salama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Haya ni yale machache ambayo amewafikisha Allah tabaraka wa taala kuyafikisha kwenu. Niache nafasi kwa ajili ya adhana, na kama kutakuwa na baadhi ya asila basi itaulizwa. Jazakumullahu khaira. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Naam. Kama alivyosema muhadhir kwamba muda huu kama kutakuwa kuna asila, baadhi ya maswali yatajibiwa insha Allah, lakini utaratibu ambao umeonelewa utakuwa ni wa busara zaidi kwa ajili ya mtu kuuliza maswali ambayo yataonekana ndani yake ana faida yajibiwe, yale yatakayoonekana haja yake si kubwa kwa wakati huu basi yaakhirishwe. Hatusemi hayajibii, yataakhirishwa. Lakini utaratibu huu utawezekana pale ambapo tutachukua nidhamu ya kuuliza kupitia kuandika. Kwa hivyo kila mmoja, kwa kuwa hatukuandaa karatasi za kuwazungushieni, basi ajaribu mmoja ambaye ana mwenzia anataka kuuliza, amsaidie kama anayo karatasi, na kama kila mmoja anayo basi mwenye kutaka kuuliza aulize kwa njia ya kuandika. Na hapa mbele tayari ameshahudhurishwa baadhi ya asila, ataanza Sheikh kuyajibu na ujiandae kuandika. Barakallahu fikum.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Swali anauliza, anasema Sheikh, Allah wahifadhini, ni ipi rai yako kwa Sheikh ambaye yeye anapenda mpira au kuona mpira, pia ni shabiki wa timu fulani, vipi akiwa ana darasa anasomesha, vipi yafaa kumsikiliza? Mtafute asiangalie mpira na asiyekuwa shabiki wa mpira ukasome kwake. Huyu shekhe mgonjwa na wewe mgonjwa, sijui nani atakayemtibu mwenzake. Anaweza kukuathiri na maradhi ya mpira, maasi ambayo yanaonekana madogo sana ya mwanaume kukaa anaangalia kamari, anashangilia kamari, na kamari ni haramu, na mpira ni miongoni mwa kamari. Mtu anakaa anaangalia mapaja ya wanaume wenzake, mapaja ya wanaume ni uchi. Kheri ya ilmu itatoka wapi kwa mwalimu huyu? Mimi nakushauri kama kuna walimu wengine nenda, na kama hakuna walimu wengine muombe Allah kujalie ufike sehemu kwenye walimu ukasome. Hebu muache kwanza huyu mwalimu anayeangalia mpira aendelee na mpira wake mpaka siku atauacha mpira, utaenda kusoma kwake. Na miongoni mwa matatizo ni kwamba walimu hawa ndio wengi zaidi kuliko wasioangalia mpira. Sasa mtu sasa katika kata yetu hapa, katika wilaya yetu, wote ni walimu wa mpira, wengine wako Liverpool, na siku ikichezwa Simba na Yanga hawaonekani kabisa darasani. Hao sio walimu. Mimi nakushauri kaangalie walimu wengine usome kwao, safiri. Asema katika utaratibu wa nchi yetu zama hizi, wanafunzi wanapomaliza kidato cha sita kuna utaratibu wa kwenda jeshini. Zipi nasaha zako kwa hawa vijana wasiendi? Nasaha zangu wasiendi, na kuacha kwao kwenda hakutadhuru chochote katika maisha yao, na kwenda kwao kuna madhara makubwa. Sijui watakuwa na udhuru gani kama wakifia huko mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wamuogope Mola wao, na isiwe kutafuta riziki yao basi wakaingia katika milango ya haramu. Mimi nawashauri na nasaha zangu kwa hao vijana wasiende huko. Kama kuna njia zingine za kufanya wafanye. Na ama mtu anaweza akasema kwamba itakuwaje sasa vijana wetu watakuwa wajinga.
Alhamdulillah, hatuna vijana wajinga. Mimi naamini vijana wengi wa Kiislamu ni waerevu. Hawawezi kuwa wajinga kwa kutokwenda jeshini tu, hapana. Kwa hiyo vijana mimi siwashauri waende. Nasema miongoni mwa watu wanasikika kusema mkopo wa vocha katika simu sio riba. Je, kwa kauli yao hiyo ni jahili? Hasa kwa jahili wa hilo hilo. Si jahili si mtu ambaye hajui bana. Kama mtu akiwa hajui kutumia simu ataitwa alim, sitakuwa jahili. Sasa kama yeye hajui kama mkopo wa riba ni riba midamu uko kwenye simu, ndio ujahili wake huo. Siku akijua hatosema hivyo, kwa sababu riba ni riba tu. Ikishaitwa riba ni riba tu, ikiwa kwenye simu ni riba na ikiwa nje ya simu ni riba. Sasa kama yeye ameiona kwa sababu ni mkopo wa vocha tu haiwezi kuwa riba, huenda Allah hajamwafikisha kujua riba ni kitu gani. Siku akijua atazungumza kama ni riba. Swali lingine anasema, kwa nini kila siku watu wa bid'a, kwa nini kila siku watu wa bid'a sio makafiri katika kuwasema? Ndio watu wa bid'a sio makafiri. Mimi sijaelewa swali. Kwa nini watu wa bid'a sio makafiri katika kuwasema? Yaani ukiwasema ndio unakuwa kafiri ama usipowasema unakuwa? Msielewi. Labda masheikh watanisaidia wenye kuelewa zaidi. Ni ipi hukumu ya pesa ya mtu ambaye ameipata kwa sababu ya kufanya jambo la bid'a? Mfano, kupata pesa kwa sababu ya kusoma khitma. Si pesa ya haramu hiyo? Pesa ya haramu. Wewe umeenda kusoma khitma kwa watu, unachukua pesa pia, unapata dhambi. Usitumie hiyo pesa hiyo, na ukitolea sadaka pia upate. Naweza mtu akasema mbona khitma ni Qur'ani? Kuwa Qur'ani sio sababu ya pesa yake ikawa halali, kwa sababu haikuletwa Qur'ani kwa ajili ya kusomea maiti. Sasa wewe ukaitumia Qur'ani kwa ajili ya kuendeshea maisha yako ya kusomea maiti ili upate pesa ya matumizi, basi unajua upata pesa kwa njia za haramu, na wale maiti hawanufaiki na hicho kisomo chako cha Qur'ani. Kwa hiyo mimi nawanasihi wale wenye tabia hizo waziache. Je, yafaa kumpenda mtu wa bid'a? Na vipi akiwa ni ndugu yako, jirani yako? Haifai kumpenda mtu wa bid'a katika bid'a zake, ama katika njia ya kumlingania na kumnasihi na kumshauri ili aweze kuacha bid'a, ni jambo lenye kufaa. Ama akiwa ni mtu ami, hajitambui, hakuna haja ya kumchukia, bali anatakiwa kumuelimisha na kumwombea dua Allah muongoze katika sunna. Asema Allah kuhifadhi shekhe, mimi ninauliza vipi shekhe, mimi ni mwanafunzi ambaye ninasoma kwa mwalimu ambaye ananyoa ndevu, vipi nafaa kusoma kwake? Haifai. Usisome kwa huyo mwalimu anayenyoa ndevu, na wewe utaanza kunyoa. Kwa sababu ukimuuliza mwalimu kwa nini unanyoa ndevu, sawa hii mustahabu tu, yafaa na kusiacha ni bora. Haifai kusoma kwa mwalimu anayenyoa ndevu. Katafute mwalimu mwingine usome kwake, na Allah kuhifadhi katika hilo na kupe subira kama mlishaanza kusoma. Mwalimu anayenyoa ndevu ana matatizo makubwa sana, lakini naona kama nikianza kuyazungumza matatizo ya ndevu muda utakuwa hautoshi. Na mwalimu anayenyoa ndevu ukisoma kwake ataikejeli sunna, unaweza ukapigana siku moja. Nilimsikia mmoja anasema ndevu ni sunna, lakini mpaka uwe msafi. Ni kama wewe huwezi kuzitia mafuta, kuzichana, basi kufuga ndevu kwako itakuwa haramu. Sasa mbona ujahili wake umekuwa mkubwa zaidi sasa? Maana yake anamshinda mpaka yule anayenyoa sasa. Kwamba kama huwezi kununua mafuta ya ndevu Huwezi kununua kichana cha ndevu basi usifuge, ukifuga itakuwa haramu kwa sababu utakuwa huwezi kuzitunza. Haya maneno machafu sana. Kwa hiyo kama hujui kufua usivae nguo. Sasa haya maneno ya walimu wengi ni kunyoa ndevu. Walimu wengi wanaonyoa ndevu na tabia hizi za maneno ya kejeli kejeli. Sasa na wewe ukisoma kwake utaathirika. Kwa mwalimu anayenyoa ndevu usiendi kusoma kwake. Asema ni hukumu ipi kwa yule ambaye mahali anapoishi misikiti yote ina makaburi? Je, ni bora aswalie kwake? Ndiyo. Usiswali kwenye msikiti wenye makaburi. Iache makaburi na wenye makaburi yao. Na wenyewe wanasema hata msikiti wa Mtume una makaburi matatu tena, sasa afadhali wa kwetu na kaburi moja. Na yeye anayezungumza pia hajawahi kuona hilo kaburi la Mtume wala makaburi matatu, anasikiaga tu watu wanasema. Hayo ni matatizo. Kwa hiyo wewe Muislamu usiswali katika msikiti wenye makaburi, nenda kaswalie nyumbani kwako. Sijui kama inawezekana kwamba msikiti yote ya mjini hapa ya sehemu yako ina makaburi, inawezekana. Maana watu wa pwani kwa makaburi wanaongoza. Inawezekana kweli, lakini kwa kwetu misikiti mingi haina makaburi, ni michache sana yenye makaburi. Na hata ukiwaambia watu kwamba wanaswali kwenye makaburi, wengi hawajui. Ukizungumza mambo ya makaburi, wachache wenye kuelewa, labda wale watu wa Kigoma. Kigoma kwa makaburi wanajua stahili na wenyewe, kwa sababu wana athari za pwani pwani za makaburi. Sasa mimi ni mwanafunzi wa dini, ndiyo kwanza naanza kupata athari ya sunna, tena ni msilimu, na dini inanielekeza kuwafanyia wema wazazi wangu. Mzazi wangu ananihitajia kwa ajili ya kumsaidia kutafuta riziki sababu ya umri wake. Nini nasaha zako kwangu? Sijaelewa swali. Kama nasaha zako ni kuhusu kusoma, mtafutie mzazi wako riziki na endelee kusoma. Kusoma hakuna kuacha. Mbona maswali yazidi kuwa mengi shehe? Vipi? Mbona maswali yanakuwa mengi? Yaishie hapo hapo, tosha. Kwa hiyo kuwatafutia wazazi riziki sio sababu ya kuacha kusoma. Soma, lazima usome, yani kusoma lazima, kutafutia wazazi, kutafutia watoto. Una familia kubwa, una familia ndogo, lazima usome. Kwa sababu lazima uabudu na uwezi kuabudu bila elimu. Kwa hiyo tenga muda wa kutafuta riziki, tenga muda wa kusoma japo kidogo, kila siku soma tu. Leo unasoma kidogo, nusu saa yako, saa yako moja unasoma, na kesho unasoma, na kesho kutwa unasoma, na kesho kutwa unasoma tena, utaona faida. Halafu kusoma pia ni katika taa. Kwa hiyo Allah atakufanyia wepesi wa riziki yako pia kwa ajili ya kusoma kwako. Kwa hiyo usiache kusoma kwa sababu ya kutafuta riziki ya watoto ama riziki ya mama na baba. Allahu a'lam. Tupe nasaha kuhusu Radio Imani, inafaa kusikilizwa kwa masalafi? Sheikh Abdul Qadir alitoa fatua kuhusu mpira kwamba mtu akiangalia mpira na akachunga muda wa swala kwamba hili ni jaiz. Vipi fatwa hii? Maswali ya uchokozi haya. Anaona sijazungumza maneno makali basi ananitafuta. Radio Imani asiyejua kama imepinda nani? Nani hajui kama Radio Imani wamepinda? Na kila wakinyooshwa hawanyooki. Na hawapendi wenye kunyoosha. Labda unasikia taarifa habari kama unavyosikiza BBC. Lakini sidhani kama unaweza kujifundisha dini kutoka Radio Imani kwa sasa. Lakini Radio Imani ni mahizbi, wamepinda, makosa yao yashazungumzwa mara nyingi. Na kadri wanavyozidi kutafuta pesa ndivyo wanavyozidi kutoka. Tunamuomba Allah awajalie warudi katika dini, warudi katika manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakirudi ndugu zetu, wakiendelea kutoka sio ndugu zetu. Tunaombea dua Allah warudishe katika sunna. Lakini wana makosa mengi na wameshaambiwa mikhalafa yao na nasaha wamepewa na wale waliowapa nasaha.
Ama kuhusu kauli ya Sheikh Abdul Qadir kwamba ametoa fatwa kwamba kama mtu anaangalia mpira akachunga muda wa swala sio tatizo. Mgonjwa ukimuuliza habari ya ugonjwa wake atakujibu nini? Hana jawabu zaidi ya kukwambia sio mbaya sana. Kuna dokta mmoja rafiki yangu, lakini anavuta sigara. Yeye mgonjwa wa sigara. Nikamwambia dokta, vipi kansa hiyo? Asema kweli, lakini kidogo. Sasa kama shekhe na yeye ni mshabiki wa Manchester, na yeye anaangalia mpira na wewe waangalia mpira, sasa ukimuuliza utaka kujibu vipi? Angachunga muda tu. Unauchungaje huo muda? Na wewe uko taifa, unachungaje muda sasa? Swali gumu sana. Unachungaje muda? Kwamba wakati wa goli utaenda kuswali, kwamba unaangalia mpira alafu unachunga muda wa swala, muda wa swala ukifika unakwenda kuswali. Kwa hiyo haramu wa mpira ni ule muda tu peke yake ndio haramu wa mpira. Mgonjwa, na mgonjwa akijibu swali la ugonjwa atajibu kadri ya ugonjwa wake. Namwomba Allah muongoze kama alijibu hivyo, na amsamehe, ajalie afanye tauba kabla hajaenda kumbelea haki. Kuchunga muda na kutokuchunga muda vyote ni haramu. Wewe usiangalie mpira na ukaangalia mpira upata dhambi. Ikiwa Mtume ashakwambia mapaja ya mwanamke ya mwanaume mwenzako ni uchi, ni haramu mwanaume kuangalia mapaja ya mwanaume mwenzake. Au kuna mcheza mpira avaa suruali? Mimi na miaka mingi, labda nikiwa naangalia kwa bahati mbaya kwenye magari yetu, siku hizi ukisafiri kuna kuangalia TV kwa lazima. Ukitaka utaangalia na usipotaka utaangalia. Kwa hiyo ukiinua kichwa tunaona mbele yako. Labda hiyo. Mimi sijaona kile wanaocheza na suruali ama wapo. Timu gani? Wale washabiki wanazijua zaidi, waweza kututajia. Hakuna timu kama hiyo. Kwa hiyo watu wamuogope Mola wao na fatwa kama hizi wakae nazo mbali. Na hao ndio mashekhe wa Radio Imani, kwa sababu maswali yanaendana na hawa za nafsi za watu. Maswali yenye kuwafurahisha watu majibu yake ndio mazuri, lakini yale majibu ya kuchoma choma na kuudhi yale si mazuri, utafukuza waumini. Itakiwa tuwakusanye watu, wakishakusanyika tutaanza kuambia kama ni haramu. Fikra mbovu hizi. Sema, je, inafaa kuchangia pesa kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wa bida? Na huwa wanachangisha kila baada ya kipindi cha sala. Hii ni moja katika njia zao za kuiba pesa za Waislamu. Haifai kuombaomba kwa kiasi kama hicho. Na wewe kama unataka kuwachangia na unaona ni msikiti, wachangie, kwa sababu msikiti huenda ipo siku moja akaja kuwa msikiti wa sunna. Lakini ile ya kuombaomba swala, kila swala wanaomba pesa, ile ni haramu, haifai, watu wajiweke mbali na jambo kama hilo. Asema, nipi hukumu ya mtu anayeshikamana na sunna na bado anasali nyuma ya imamu anayesema Qur'ani ni makhluki? Aache kuswali nyuma yake na aende katika msikiti ya watu wa sunna. Ni moja katika mambo anatakiwa jiweke nayo mbali sana, kukaa karibu na watu wa bid'a, watu wa ahwa, na ajitahidi kuwa karibu na misikiti ya sunna na watu wa sunna. Anasema, nisaidie kunako wanafunzi wanaopewa mkopo wa vyuo, mkopo huo una riba au hauna riba? Una riba au hauna riba? Mimi sijui, mimi sisomi huko kama una riba au hauna riba. Kama una riba haramu kuchukua, kama hauna riba chukua. Mimi sisomi huko shule, kwa hiyo sijui kama ina riba ama haina riba, na sina mtoto anayesoma huko. Lakini kama mkopo una riba acha. Na nilisikia kwamba serikali inaanza kuwafuatilia wote waliokopa mpaka walipe. Sasa sijui ukifuatiliwa utakimbilia wapi. Je, inafaa kumuoa binti ambaye wazazi wake hawajaridhia lakini yeye karidhia?
Ni ipi hukumu yake? Wewe unataka kumuoa binti wazazi wake wajaridhia, sasa umempata wapi? Maanake ili umpate binti lazima uende kwa wazazi wake. Sasa umeenda kwa wazazi wake, umekwambia si hatukuja kuridhia wewe kwa sababu dini yako labda hatujaridhika nayo, ama tabia zako hatujaridhika nazo. Sasa unapitia njia gani nyingine? Natakiwa tuachie wazi, umpitie njia gani? Je, njia ulizopitia ni za halali? Wazazi kweli umepita njia za halali, wazazi wakakataa, si hatukutaki. Kwa nini hatukutaki? Wewe muwahabi. Allah. Binti akasema, baba, mimi niozesheni kwa huyo huyo kwa sababu ana dini na mimi nataka dini. Wazazi wakasema hatukuozeshi, haiwezekani. Lakini sio umeongea na binti kichochoroni alafu ndio unaenda kwa wazazi wake, umeshaanzia kwenye haramu uenda kutafuta kuhalalisha. Bana, njia kama hizo hazifai. Na hapo kuna haja gani ya hilo wakati wanawake wako wengi? Si utafute mwanamke mwingine uoe? Wazazi hawakutaki. Sasa tuchukulie haya, umeoa kwa nguvu, wewe na binti mkachukuana mpaka kwa kadhi, au mkaenda kwa kaka yake, kaka naye kakataa, sijui nani babu kakataa, wote mawali zake wamekataa, wote hawataki. Sasa mtaishije wewe na huyo mwanamke? Au hujui thamani ya ndoa? Maana kama hujui ndoa ndio inaweza kuwa tatizo. Wewe umeenda kuona naye kwa kadhi, mkakaa zenu ofisini, mkafunga ndoa na mashahidi wenu, mkarudi kwa kigezo kwamba mawali zake wote wamekataa, na huyo kadhi pia naye akatumia zile njia, kweli ikaonekana wamekataa. Tuchukulie basi imepita vizuri kabisa. Haya, mnaishi vipi? Huyo binti ameumwa, unaenda naye wapi? Na siku zote maisha ya ndoa yana mizozo na yana raha. Mizozo ikitokea mnaenda kwa nani? Matokeo yake ndoa hizo utazikuta mara nyingi wakidumu sana hawa watu ni mwaka mmoja au miwili, wameachana tena. Sasa unaenda kuoa familia hawakutaki, shekhi. Angalia familia yenye dini kaoe, sio mradi mwanamke tu. Lakini hili ni tatizo. Kuna watu wana ugonjwa wa kupenda. Mtu akishapenda hata lolote utakalomwambia hakuelewi, na anaona wengine wote sio wanawake, ni yule yule tu. Sasa itakuwa maisha gani haya? Kwa mimi msikushauri kwa huyu binti ambaye wazazi wake hawataki wewe kung'ang'ania naye, mwache, tafuta binti mwingine, muombe Allah atakupa mzuri kuliko huyo. Anasema, je, inafaa mtu kupanga kiasi cha pesa kwa kutoa ada, kutoza ada watoto wa madrasa kama wewe ni mwalimu? Kwa nini usipangi sasa? Na wewe una mahitaji mengi, na wewe ndio unajua misukosuko yako ya kazi. Panga. Kama una watu watakusaidia hayo matatizo kwamba kujua namna gani utayatatua, basi hamna haja ya kuwalipiza pesa. Lakini kama hakuna, ni wewe mwenyewe na mambo ni ya kwako mwenyewe. Panga watoto wa madrasa watalipa shilingi 2000 mbili, panga, zitakusaidia katika kununua sabuni. Si unashinda hapo hapo kila siku, atakununulia nani sabuni? Na kama unaweza kusomesha bure, somesha bure, itakuwa vizuri zaidi. Ama kuna watu watajitolea kukusaidia. Na hii ni mbaya kwa wale watu ambao wana watu washawapatia majukumu yao, wameyasimamia shughuli zote wanazisimamia wao, alafu bado wanaendelea kuomba hela kwa wanafunzi. Hili ni tatizo. Sasa wewe unataka hii pesa tena nyingine ya nini? Hii sawa sawa na wale watu wameshajenga msikiti, wakaweka na miradi ya msikiti na pesa zinaingia za msikiti na kikapu kinaendelea kuomba. Sasa usiwizi huu nini sasa, mambo gani haya? Vunjani basi hayo maduka huko. Maduka yapo, akaunti ina pesa, na kuomba mnaomba, mtafufuliwa siku ya kiyama, hamna nyama kwenye uso zenu, mifupa mitupu, sababu ya kuombaomba. Sasa kama kuna watu washasimamia masukulia ya madrasa, na wewe posho unapewa, na majukumu ya madrasa yakitokea yanatimizwa na baadhi ya watu, waache watoto wasome bure, hapana kuwaombaomba hela, si vizuri. Wasomeshe watoto bure. Lakini kama hakuna njia ila ni hiyo, basi hiyo ni dharura. Sasa asema, je, Allah anaikubali ibada ya mtu anayefanya katika sehemu ambazo zina mapicha? Sijaelewa. Kama chumba ambacho kina picha, hayafuniki yale mapicha. Kama ni mapicha ya viumbe vyenye roho Afunike yale mapicha kisha swali, na asiswali katika maeneo kama haya ambayo yana mapicha ya viumbe vyenye roho. Anasema kuna vijana wanaoitwa mahajawira, vipi kuhusu dawa yao, inafaa kusikiliza? Naomba ubainifu. Allah kuhifadhi na wewe Allah kuhifadhi pia. Usiwasikilize mahajawira, ni katika ashabul ahwa. Usiwasikilize mahajawira, ni katika ashabul ahwa. Usiwasikilize hata Qur'ani pia usende kusoma kwao. Usome Qur'ani wala hadithi kwa mahajawira usendi. Kwenda kusoma kwa mahajawira na kwenda kusoma kwa tablighi wanafanana tu. Anasema hivi, maukifu yako kwa Sheikh Abdul Qadir nduguye Kishki, je, yafaa kumsikiliza? Kwanza mimi simjui. Pili, kama ndio huyo aliyojibu swali ya mpira haifai kumsikiliza. Kama ndio huyo aliyojibu swali la mpira basi hafai kumsikiliza. Naona wenye kumjua watakuwa wanajua makubwa zaidi. Nasikia kama huwa anazungumza redio Imani. Mimi sisikilizaji hiyo redio, kwa hiyo hata sijui wanaozungumza redio ni kina nani. Ila mtu kama huyo hafai kumsikiliza. Asema nakiri kufanya kosa la kuchukua mikopo ya serikali kwa ajili ya masomo ina riba. Nataka kurudisha. Je, natakiwa kurudisha? Pia ni kiasi kikubwa, naweza kuliacha kama deni? Sasa kuchukua mikopo ya serikali ina riba, unachukua ya nini? Tunasema kuchukua mikopo ya riba ni haramu. Usichukue mikopo ya riba. Mikopo ya riba ni haramu na haina kheri, na hakuna riba nafuu, riba zote ghali na madhambi yake ni makubwa mbele ya Allah. Kama baba yako ameanza kusomesha kuanzia nasari mpaka form 6, anashindiwa nini kusomesha chuo kwa pesa yake? Si auze nyumba moja usome chuo, utakuja kujenga mbili. Usichukue mkopo wa riba, haramu. Baba akajipiga piga mpaka umemaliza form 6. Sasa unaingia chuo, anakwambia kachukua mkopo wa riba wa nini? Auze shamba moja na nyumba moja na gari moja, usome chuo kwa pesa yako ya halali. Alafu wewe ukianza kazi utanunua gari mbili, nyumba mbili na mashamba mawili. Haina shida bwana. Lakini msichukue mikopo ya riba, muogopeni Allah tabaraka wa taala. Na wala hakuna udhuru huo kwamba eti oh, mtoto wangu nitamsomesha vipi bila mkopo wa riba. Hakuna udhuru kama huo. Asema naomba utujalie tadaruji ya kuhifadhi mutuni za hadithi. Mnao walimu hapa mahodari wa hadithi, watajibu maswali haya na watakupangieni kama ni wanafunzi. Ukianza kuhifadhi hadithi, unaweza kuhifadhi hadithi fupi fupi, na walimu najua wamezipanga vizuri. Maana markazi ya kisuna walillahi alhamdu, Allah amezijalia zina khairi. Kwa hiyo wewe kakae katika hizo madaris na ufuate nidhamu walizozipanga walimu. Siamini kama kuna mwalimu katika markazi ya sunna, katika markazi yoyote ya sunna ataanza kuwahifadhisha wanafunzi Sahihi al-Bukhari wakati hata 40 Nawawia hawajui. Siamini kama kuna markazi hiyo. Kwa hiyo ukienda katika marakizi hizi na ukajiunga nao kusoma, walillahi alhamdu, utapata faida ya namna ya kuhifadhi hadithi. Ni kweli ukijiita salafi umejipa tazkia? Sio kweli. Kama wewe mwenyewe umejiita kwa kujitakasa, kweli umejitakasa. Na kuweza kujiita jina kwa sio mwenyewe. Mi salafi. Sasa kuna salafi yuko hivi, mudhabidhabina la ilaha ulai wala ilaha ulai. Na mradi tu aitwa salafi, ukija hapa msikitini unakuwa salafi, ukiingia sokoni unakuwa khariji. Kuna salafi mmoja alinikaribisha mimi nikajua salafi. Nimekaa kwenye gari yake akamweka Aboud Rogo. Aya. Nikamwambia zima hiyo redio yako kwa sauti ya hasira. Ananiheshimu akazima.
Lakini wale tulopanda nao kwenye gari wanapata tabu, yani nafsi zao zinadunda kwa hasira. Mmoja akashindwa kuvumilia, akaniambia hivi, Abu Musa, anaonekana umekataza kwa jazba, unatakiwa tupe kwanza faida ndio tukataze. Nikamwambia na mimi naangalia na nimekataza. Ungekuwa jahili wewe ningekuelimisha kwanza, lakini najua ushasikiliza darasa nyingi za sunna, ila kwa sababu hutaki kusoma na hutaki kufuatilia unayoambiwa, ndio maana nakufanya kwa nguvu. Kwa hiyo utaniuliza kwenye darasa msikitini afu nitakujibu. Akaogopa kuniuliza, kwa sababu angeniuliza ningempasua kweli kweli. Sasa maana yeye angekuwa mifano kwenye kila jambo. Najua hawezi kunikimbia, atanikimbilia wapi? Ni rafiki yangu na mimi nilikuwa najua salafi. Sasa mtu kama huyu akajiita salafi na bado yuko na Aboud Rogo mpaka leo. Na kuna mwingine kaisha kubali sasa, ni kweli bwana Aboud Rogo alikuwa na baadhi ana makosa, lakini kuna baadhi ya mambo bado ni mzuri tu. Sasa una matatizo gani sasa? Sasa sijui mtu kama huyu akaendelea kusema yeye ni salafi kwa kujitakasa katika hali kama hizo, hafai, ni makosa. Na kama mtu amesema yeye ni salafi kwa kule kufuata kwake manhaji ya salafi na kuwapenda masalafi, haina kosa mtu kuidhihirisha madhhabu ya salafi. Mimi napenda sunna na sijui katika sijakusudia nini, sijui katika sunna isipokuwa kidogo. Kukaa darasani mimi hushindwa, sina udhuru isipokuwa ni uvivu, ila mihadhara na hudhuria popote pale. Je, unanishauri vipi? Allah kulipe kheri, na wewe pia kulipe kheri, uache uvivu. Na kushauri usome hivyo hivyo, wala sikushauri kuwa unapenda mihadhara afu darasani hutaki kukaa. Unaweza kujikuta ukawa shekhe wa fatwa, kila ukikaa kazi yako unahifadhi majibu tu ya maswali, majibu ya maswali ya Kiswahili, na wewe mtoto wa Kiswahili, matokeo yake ukaja kuwa shekhe kijiweni huko, unatoa fatwa tu. Hapana, lazima ukae chini usome. Na uvivu wako huo huo muombe Allah akuondolee uvivu kidogo kidogo, utaona uvivu unakwisha. Anasema shekhe, nauliza vipi kuhusu sisi tunaosoma sekula? Kuna wakati yatulazimu kuvaa suruali na mashati na wakati mwingine mpaka tai ili kuingia darasani. Kwa sisi tunaosoma udaktari, na usipofanya hivyo waweza kufelishwa kwa kutokuwa smart wanavyoni. So ukivaa suruali, vaa shati kubwa na ujitahidi suruali yako isiwe inakubana. Vaa shati kubwa, kwani ukivaa shati kubwa huwezi kuwa smart? Vaa shati lako kubwa la kukustiri vizuri makalio yako. Sio kwamba umeambiwa smart ndio wewe basi wajiniga na jishati chako kimekubana na kisuruali kinakubana eti utafuta smart. Kwani smart ni kukaa uchi? Kama wenyewe wanajua smart ni kukaa uchi, lakini mimi najua kama ukivaa nguo za heshima, hayo mashati yako yakiwa makubwa yamekaa vizuri na suruali zako hazijakubana, utasoma pia. Na huyo mwalimu hawezi kukufelisha kama utakuwa unafanya kwa ikhlasi au utafeli. Lakini kama utakuwa utafuta maisha yako utapata unachokitafuta. Kwa hiyo mimi sikushauri kwanza kutafuta huo smart kwa kuchomekea. Kijana akachomekea shati chake na suruali yake na mbana, si jambo zuri kwa kweli. Kuchomekea ni jambo baya sana. Unaweza kuvaa suruali na shati, lakini basi ile shati usilichomekee jamani. Ukichomekea shati kwanza unakuwa mbaya. Taka ustaki, kwa kila mwenye busara anajua wewe mbaya tu. Lakini kwa sababu wazuri wenyewe ni wachache, basi nakusifu. Ah, mashallah leo nimekutoa hiyo. Nakumbuka kuna mwalimu mmoja wakati tunasoma alikuwa anatufundisha, kachomekea. Sasa kuchomekea Baba dunia naye akasimama, aitwa Abu Dunia, kila akiingiza mkono mfukoni kumrudisha harudi. Akalazimika kutumia muda mrefu kuangalia ubaoni. Tabu yote hiyo ya dini. Sasa ikiwa mtu amesema kupitia ada ya mkopo wa riba, amesoma kupitia ada ya mkopo, akajaliwa mkopo wa riba, akaajiriwa, ni ipi hukumu ya mshahara wake? Mshahara wake haulingani na ile riba yake, yale madhambi mengine na mshahara wake mwingine, hiyo haina shida. Madhambi ya riba mengine na kazi anayoifanya nyingine, hakuna uhusiano kati ya vitu viwili. Ama kama atafanya kazi ya haramu atapata madhambi ya haramu. Ikiwa hakuna msikiti wa sunna wa Ijumaa na hutuba zao zikawa zinahimiza mambo ya bid'a, nisikilize au nisisikilize hutuba? Usisikilize hutuba hizo, tafuta msikiti mwingine ukaswali. Na kama hakuna na unajua ni msikiti unahimiza bid'a kila wakati, basi waweza pia kuwakariri wale makhatibu wake. Kuna makhatibu wengine wana nafuu, wale makhatibu wenye uzushi mkubwa na bid'a kubwa na mahimizo makubwa, ukitoa hutuba chelewa, utakwenda kuswali tu pale. Lakini jitahidi kutafuta msikiti ya sunna uende ukaswali. Asema anasikia Mtume alimwambia Bi Aisha, mimi kwako wewe ni salafi. Je, ni kweli? Sio kweli. Lakini Mtume alimwambia Fatima binti yake, hadithi katika Sahiha Muslim, na wala hakuwa Aisha. Anasema umemuoa mwanamke kwa watu wa bidaa, bado anaendelea na vitu, inafaa kukaa naye? Sijui anaenda na vita. Umemuoa mwanamke kwa watu wa bidaa, na ulipoenda kuoa ulijua unaenda kuoa mwanamke wa bidaa. Sasa unauliza ukae naye, sasa utampeleka wapi? Na wewe ulipoenda kumuoa umekwenda kumuoa unajua huyu mwanamke enda kumuoa ni mwanamke wa bidaa, na hii familia ni ya watu wa bidaa. Si mapenzi yako yamekupeleka mwenyewe. Sasa utampeleka wapi? Sasa wewe umeenda kutafuta matatizo, na hili ni tatizo. Wamuona kijana anavurumka tu, midamu ataka mwanamke mweupe au mwanamke aliochanganya weupe na weusi, au ataka mwanamke sijui yuko hivi na vile, hajali dini ya yule mwanamke na kwenda kuoa. Matokeo yake ikifika siku ya kufunga, mke ambaye mimi nitaanza kufunga kesho, na wewe unaanza kufunga leo, na siku ya kufungua hivyo hivyo, anza wewe fungua kivyako, mimi nitapika kesho. Kwa hiyo nyumba inakuwa na wanaume wawili. Sasa umetafuta matatizo mwenyewe, tupe pole ya nini sasa sisi? Hiyo haina pole. Maanake nikikwambia muache, huwezi kumwacha, usharogwa wewe. Ni rahisi kumwacha usiyempenda, lakini kumwacha unayempenda ni kazi ngumu. Na mtu akikwambia unamwona ni mgomvi wako, anakushauri enda kumwambia mke wako, mimi muulize swali kana mbele nikuache. Sasa muulizia nini sasa? Majibu yake muache. Kama unampenda kaa naye. Ni mwanamke wa bid'a, wewe ni mtu wa sunna. Mnakaaje mtu wa bid'a na mtu wa sunna? Mtakaa vipi kwenye nyumba? Mtaleaje watoto mpate watoto wa sunna? Mwache mwanamke wa bid'a aolewe na mwanaume wa bid'a, na mwanamume wa sunna aoe mwanamke wa sunna. Ndio inatakiwa hivyo. Sasa kama ushamuoa, nikikwambia ukamwacha, utaenda kumwacha? Sasa utaniuliza, nikimwacha nitapata mwanamke wa sunna? Kwani wewe ulimtoa wapi? Si ulimtafuta? Na mwanamke wa sunna mtafute. Na mimi ukija kwangu na kuangalia kwanza wewe ni mtu wa sunna, usifini nitakupa tu haraka haraka, lazima nikuchunguze. Sio unakuja kusikiza mihadhara, umefuga ndevu na suruali yako fupi na kanzu na kilemba, eti dakika mbili tu nikupe. Ambia a.
Lazima nikujue kwanza, kama itakuwa miezi mitatu, sita, mwaka, mimi nakuchunguza tu. Manake ndoa ni maisha bwana. Sio nikupe binti ukamchezee tu. Kijana mmoja alipewa binti. Kijana mashallah na madrasa na msikiti wa sunna. Lakini kapewa binti, akaenda akamwangalia binti karidhika naye. Baada ya kuangalia binti karidhika naye, mzazi akamuuliza, umeridhika? Ambaye nimeridhika shekhe, nitaoa. Haya, wakapanga mahari, wakafunga ndoa. Kaka naye kama miezi 6 hivi anipigia simu, je shekhe, kama mwanamke umemuoa lakini nyuma hajakuridhisha, hajajaa vizuri, unaweza kumwacha? Akamwambia una wazimu wewe. Maswali gani ya kishetani haya? Wewe mtu wa sunna, mtu wa ahwa. Kwa hiyo ulikuwa unaangalia nyuma tu, usingeenda barabarani huko Kariakoo ukaenda kuangalia nyuma. Nenda kwa nyuma utafuta wanawake wamevaa hijabu, nyuma utapangalia vipi sasa? Kakae Kariakoo barabarani hapo angalia waliojaa nyuma kina nani? Na wana madawa siku hizi ya kujaza nyuma. Nenda kaangalia huko. Hao waliovaa stara tafuta dini tu. Nawaambia wao mnajua hivyo. Watanisamehe. Anasema ulimwacha mke nyumbani katafuta kazi, vipi ukamkuta ana mtoto? Ulimwacha mke nyumbani ukaenda kutafuta kazi, ukamkuta ana mtoto, amejifungua mtoto sio wa kwako, kafanana na mtu jirani, vipi nafaa kumpa talaka? Wajua kuna maswali wataka kuchekesha watu. Umemwacha mke wako umeenda kutafuta kazi wapi? Umeenda kutafuta kazi, umemwacha mke nyumbani, umekuja kukuta mke ana mtoto. Umeenda kutafuta kazi wapi? Unatakiwa utuachie wazi, umeenda kutafuta kazi wapi? Na huyu mwanamke ulimwacha wapi? Inawezekana siku umemuingilia ndio siku alipata mimba, na wewe ndio umeenda kutafuta kazi, ukarudi ukamkuta na mtoto kafanana na jirani yako. Sio vibaya kufanana na jirani yako, mtoto wa kwako utalea tu mtoto hivyo hivyo. Na wala mimi sikushauri umwache huyo mwanamke, kwa sababu wewe umemfanyia dhulma. Yaani umeenda kutafuta kazi ukamwacha kwao mwaka mzima, alafu utategemea nini sasa? Lakini pia una ushahidi kama yule jirani yako ndo akatembea na mke wako, au kwa sababu wamefanana tu. Sasa Allah amekuchagulia fanana na jirani yako bwana, huwezi kumwacha mwanamke kwa hilo. Anasema nimepata faida kubwa juu ya mada hii. Je, kuna tofauti gani kati ya kubainisha makosa ya baadhi ya walinganizi kutokana na kipindi, kutokana na kupinda kwao, yani rududi au jarh wa ta'dil, na baina ya husda, hasad? Kwani kuna watu wanasema hao masalafi wao dawa yao ni kujiona wanajua wao tu, lakini wenzao japo ndio waliotangulia kulingania hiyo sunna, yani Ansari Sunna, kwao wao wote hawajui. Je, hiyo ni husda au ni hasadi? Ili swali ningelijibu Abu Ayman ingepatia zaidi, lakini mimi nikijibu kwa ufupi tu ni kwamba kwanza hii kauli sio sahihi kwamba masalafi wanaona wenzao wote hawajui, wenyewe ndio wanajua. Hiyo kauli sio sahihi, na huku ni kuwaonea, na kauli hii inazungumzwa sana, lakini si kweli. Bahati mbaya zaidi kwamba watu wakiambiwa makosa yao wanakasirika na hawapendi kuambiwa makosa yao, na mtu ambaye hapendi kuambiwa makosa yake, hili ni tatizo. Wewe kama umetangulia katika hii dawa na kheri zako unazo nyingi, sio kwamba ndio kiwe kigezo tu ukikosea usiambiwe. Mlango wa kuambiwa makosa uko pale pale tu, utaambiwa bwana shekhe, hapo umekosea.
Na ukileta ubishi watu watavumilia mara mbili mara tatu, nasaha za ndani watatoka nje kwa ajili ya kuwanusuru watu ambao wanakufuata wewe na wanakuona wewe uko sawasawa katika hilo. Watawasaidia vipi wale watu kama watakukalia kimya wewe? Kwa hiyo kukwambia kwao ndio kukusaidia wewe. Na wala hili si kweli kwamba masalafi kwa sababu mashekhe wa Ansari Sunna ndio wametangulia kufanya dawa ya sunna eti wakikosea wasiambiwe. Hapana. Mbona hata masalafi wenyewe kwa wenyewe wanaambiana? Mtu anakosea anaambiwa. Kama mimi hapa nimekosea unaniambia, Sheikh bwana, hadithi niliyosoma dhaifu. Nashukuru Sheikh wangu, Allah kulipa. Mimi nilikuwa sijui kama dhaifu, nimeshajua, na kesho nikizungumza nitasoma sahihi. Ndio tabia nzuri. Sheikh bwana, hapana bwana, sunna ya mtume iko hivi, mbona wewe unafanya hivi? Sasa nashukuru bwana, mimi nilikuwa sijui. Alhamdulillah, Allah kulipe kheri, nimejua, nabadilika. Sasa hawa ndugu zetu ambao wanazungumza maneno kama haya kwamba hii ni husda, kuna watu wanafunguo za pepo, wanamuingiza wanayemtaka, wanamtoa peponi wanayemtaka. Haya maneno ya fitna, na haya maneno hayakuanza leo, ni maneno ya kuwafanya watu wasisikilize da'wa ya sunna, da'wa salafia. Ni maneno ya uchunganishi tu, ili waumini waone kama dawa hii ni dawa yenye dosari, inawakashifu watu, inavunjia heshima za watu, lakini sio kweli. Na kama itatokea mtu miongoni mwetu au miongoni mwa maduati wa sunna wa da'atu salafia akawa mashallah Allah kamjalia ni mkali wa kuzungumza, hazungumzi kama sisi waoga waoga, hazungumza mashallah Allah kampa ushupavu wa kuzungumza, akakunyoshea kidole, akakupasua, akakosea kidogo, basi wachukue ile haki na haya mapungufu ya kibinadamu achie mwenyewe. Lakini nikakwambia chukua ile haki, vumilia. Mbona kantukana? Sawa kukutukana, bahati mbaya, msamehe. Aliyokuambia sio kweli, basi achukue yale uyafanyie kazi. Na wala sio kweli kwamba maduati wa salafi wanawafanya watu wengine wote hawajui, wao ndio wanaojua. Hii kauli sio kweli, ni kauli ya urongo. Lakini pia kuwatahadharisha watu baadhi ya maduati sio hasadi, sio hasadi, na ndiyo wema huo. Kuwatahadharisha watu kuwasikiliza maduati ambao ni washari ni jambo la msingi, na ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali la mwisho asema walinganizi wa kisunna wanahimiza watu kutowasikiliza watu wabatili, na muda huo huo walinganizi wa batili wanasema hawa wanaolingania sijui walinganizi wa sunna ndio hawa walinganizi wa sunna ndio wapotoshaji, na wananasihi watu wasisikilize. Vipi watu wa kawaida watapima baina ya maneno hayo? Kipimo kiko wazi. Mimi ninapolingania na kutajia qala Allahu qala Rasulu, na kila neno langu nalishikiza katika msingi huo, na ninapokuelekeza jambo na kuelekeza katika msingi sahihi pale alipokuwa mtume na masahaba zake. Sasa huwezi ukashindwa kupima kweli, yule kalinganie hivi na huyu kalinganie hivi. Wewe lazima uwe na akili ya kupima. Mtume alipotuambia kwamba umma wake watatofautiana, tofauti zitakuwa nyingi, akatoa mwongozo, ni juu yenu kufuata mwenendo wangu na makhalifa wangu. Mimi nailingania na kulingania wewe ufuate mwenendo wa mtume na mwenendo wa makhalifa wake. Na yule anayelingania anakulingania katika yale mliyoyazoea. Mbona tofauti iko kubwa? Labda nitoe mfano mmoja. Kuna shekhe mmoja mimi nilizungumzia mada ya maulidi, kwa sababu namshukuru Allah nilisoma maulidi Barzanji vizuri sana kwa mashehe wetu mpaka nikahifadhi. Kwa hiyo nikizungumza naijua. Nilipozungumza yule shekhe akanijibu, asema maajabu kuona watu wanakataza kumswalia mtume. Maajabu, wakati Waislamu wote wanamswalia mtume. Mimi sijasema kumswalia mtume kama ni makosa, Lakini akajulikana katika maneno yake akasema hivi kuna mtu alishawahi kuswali akakaa tashahudi pasina kumswalia mtume? Jawabu hakuna. Kumswalia mtume ndo maulidi. Sasa mtu akikataa maulidi ujue hana akili. Na mimi nilipozungumza maulidi, sasa kusoma maulidi sio kumswalia mtume, na kusoma maulidi sio ibada, na ukisoma maulidi unapata dhambi, utake na usitake utapata dhambi. Nikatoa dalili, nikatoa hujja, nikabainisha. Mmoja akanambia, shekhe, mbona na yule shekhe ametoa dalili nyingi? Nikamwambia, dalili unaijua? Kumbe hajui dalili ni nini. Yeye anajua mtu akisema Kiarabu ndio katoa dalili. Sasa yule alikuwa anasoma tu mfano, walamma arada Allahu ibraza haqiqatihi muhammadiyya, yeye akisoma hivyo anajua katoa dalili. Kumbe shekhe wangu hata dalili kumbe hujui ni nini. Sasa umejuaje kama katoa dalili? Kwa hiyo sisi tunasema hivi, kama wewe unataka haki ukamsikiliza dai anayelingania haki utajua, na ukimsikiliza dai anayelingania batili utajua. Kwa taufiki ya Allah utajua. Endelea na usichoke, na Allah atakupa taufiki. Lakini ni kweli sisi tunajua kwamba watu wa batili wanasema kwamba watu wasitusikilize sisi, na mimi naamini mtu yoyote akiambiwa usisikilize ukaenda kusikiliza unabaki. Ukisikiliza dawa ya sunna unabaki, hutoki. Kwanza ina ladha, haina matusi, haina kejeli, haina dharau, imetawaliwa na kumwelewesha mtu na kumrudisha mtu katika dini ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dini za ahwa na da'wa za kiahwa zimetawaliwa na matusi na kejeli na dharau ndani yake. Kwa mimi naamini kama mtu anataka haki ataipata, na mtu asiyetaka haki hata akisikiliza mara 100 hawezi kuipata. Naomba niishie hapa kwa haya niliyojibu alivyoniwezesha Allah tabaraka wa taala. Muomba Allah nisamehe katika yale ambayo nimeyakosea, na yale ambayo nimeyapatia Allah yathibitishe katika vifua vyenu na ajalie kuyafanyia kazi. Wajazakumullahu khaira wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.